Wana ulimwengu hawawezi, yani watu hawakuwezi. Watakwenda mashariki, watakwenda magharibi, wallahi hawatopata unyeo wako. Watautafuta umri wako waukatishe, watakwenda kaskazini, watakwenda kusini, wallahi hawatopata umri wako. Watakaa vikao, watakusengenya, wallahi mwili wako hautoingia joto wala baridi kwa maneno yao. Waache wale wanaowasema vibaya watu wanaomtukuza Allahu subhanahu wa ta'ala, waache, sababu katika kumtukuza Allahu subhanahu wa ta'ala, katika kufanya ibada lazima utapata cheo. Tena cheo utakachopata si cha kupigiwa kura na mwanadamu yeyote, si jini wala malaika, Allah mwenyewe. Allah anasema ndani ya Qur'an, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'an alfajr inna qur'ana alfajri kana mashhuda wa min al-layli fatahajjada bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hii ndiyo aya ambayo Mwenyezi Mungu anaweka wazi kwa wale ambao wanaomtukuza yeye, wale ambao wanaojikurubisha kwake, lazima wapate cheo. Simamisha swala pindi jua linapochomoza, ila ghasaqi llaili, na pindi jua linapozama, wa Qur'an alfajr, na isome Qur'ani ya alfajr au isikilize Qur'ani ya alfajr, inna Qur'an alfajr kana mashhuda. Wa min al-laili fatahajjada bihi, na usiku simama uswali tahajjud, nafilatan laka. Hii ni swala ya sunna, swala ya sunna, swali usiku, nafilatan laka asa, ili asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ili Mola wako akupe cheo kilichotukuka, cheo kilichosifika. Lazima upate cheo, lazima upate cheo. Katika kumtukuza Allah lazima upate cheo. Miongoni mwa vyeo ambavyo vyeo hivyo vinatoka kwa Allah ni kuwa miongoni mwa mawalii wa Allah. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa mawalii wake, kwa sababu inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah, mawalii wa Allah hawana woga, mawalii wa Allah hawahuzuniki, na Allah anamlinda walii wa Allah. Mtume anasema inna Allaha yahmi abdahu mu'mina min ad-dunya kama yahmi ahadukum maridahu tuama wa sharaba. Allah humlinda mja wake muumini kutokana na dunia kama vile mmoja wenu anavyomlinda mgonjwa wake kwa maji na chakula. Ili uweze kujua mgonjwa analindwa vipi, hebu nenda Makadara, nenda Tanzania, Dar es Salaam, kaingie Muhimbili, sawa eh? Nenda sijui Uhuru, sijui Jomo Kenyatta Hospital, sio ndo zile hospitali kubwa kubwa, si ndio? Hebu nenda katika zile hospitali ambazo kuna watu maututi, kuna watu hivi sasa makazi yao ya kuishi yamehama kutoka manyumbani kwao, wanaishi mahospitalini. Kuna watu hivi sasa wana malazi yao wanatandika pale kulinda wagonjwa wao, wanawalinda kwa maji na chakula, kuwapa dawa. Sasa Allah anamlinda mja wake muumini huyu anayemtukuza usiku na mchana kutokana na hila za dunia, kama vile mmoja wenu anavyomlinda mgonjwa wake kwa maji na chakula. Dunia haiwezi, wana ulimwengu hawawezi, yani watu hawakuwezi. Kama utakuwa karibu na Allah, watakwenda mashariki, watakwenda magharibi, wallahi hawatopata unyeo wako. Watautafuta umri wako waukatishe, watakwenda kaskazini, watakwenda kusini, wallahi hawatopata umri wako. Watakaa vikao, Watakusengenya, wallahi mwili wako hautoingia joto wala baridi kwa maneno yao, kwa sababu upo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama watapima, kama watajaribu kukuvamia katika mazingira ambayo huyawezi, mathalan katika uchawi, mathalan katika ushirikina, mathalan katika sumu na mengineyo mengi mabaya, Allah anasema faman ada li waliya faqad adhantuhu bilharb, yeyote atakayefanya uadui na walii wangu, mimi Allah natangaza vita na yeye. Kama utakuwa karibu na Allah, ukawa walii wa Allah, ukawa kipenzi cha Allah, alafu likatokea jitu kando likaja kuchukua mchanga wa unyayo wako au makohozi yako, we nenda tu, litapambana na Allah. Nani anaweza kupigana na Allah? Nani anaweza vita vya Allah? Vita vya Allah ni vizito, yaani wewe huviwezi. Pumzi anakupa yeye. Allah anaweza kukuondoa kwa sisimizi au kale kamdudu chungu. Allah anaweza kukuondoa kwa mbu. We umesubiri mbu, kawaida yake haui, anakuja mbu anakupika, anakupiga jino la jicho, unakwenda akhira bila kuaga. Huyu ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Wangapi wametangulia? Wako watu walisema man ashaddu minna quwwa, nani anatuzidi sisi nguvu? Wako waliosema hivyo, nani anatuzidi sisi nguvu? Sisi tuna nguvu. Wakina Firaun, wakina Qarun. Allah anasemaje? Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min alkunuz. Namalizia hapa, tuseme insha Allah, yeyote yule atakayejaribu kukuingilia au kukufanyia majaribu lazima apambane na Allah. Mfano, Karuna alikuwa katika zama ya Nabii Musa. Wakati wa Nabii Musa kuna jamaa moja anaitwa Karun. Karun alipewa mali ya ajabu sana na Allah.